Eliza, karibu huku.
Asante.
Lakini si umefanya poa kukuja. Tutakuwa tunaishi na wewe huku, si ndio? Si ndio? Ai, Eliza.
Nitaenda home.
Tutakuwa tunakaa na wewe huku. Mimi, wewe, Lena.
Na by the way, Eliza, haukutuambia kulienda aje?
Eliza, tuelezee,
Najua ni story ndefu. Sijui kama nikiwaambia mtanielewa ama mtanijudge.
Hapana, hatuwezi. We tuambie, hata kama ulikosea tutakurekebisha.
sisi si watu wa kujaja. Hukumu ni Mungu huwa anatoa. Sisi ni binadamu ambao wamejaa dhambi.
Feel free.
Leo asubuhi nilienda kuomba Mike pesa ya kustock duka juu biashara iko chini kidogo. So nikamwambia nikopeshe, akaniambia atanitafutia na weeks time. Na mimi nikatosheka na akaenda job. Janice akakuja akaniambia Mike amesema nimuoshe bedroom yake. Nikamwambia sawa. Alafu akaniambia Mike amesema hiyo pesa nilikuwa nataka niende nichukue hapo juu ya kitanda. Kwanza nilikuwa na doubt, lakini nikajiuliza amejulia wapi mambo ya pesa. So mi nikienda kuosha, nikaenda nikachukua hiyo pesa. Nikaipata hapo juu ya kitanda na nikachukua. But kwanza nilikuwa nimeuliza Janice kwa nini Mike hangenipigia simu. Akasema ati Mike anapiga simu yangu iko mteja. Na mimi sikuwa nimezima simu. Lakini baadaye nilinote ilikuwa imezimwa. After hapo, wakati Mike alikuja jioni, kumbe nikichukua pesa, Janice alikuwa ananirecord. Akatumia kila mtu. So Mike wakati alikuja, wote walisema mimi ni mwizi. Nikafukuzwa.
Eliza, usijali. Si unajua vile Janice anakuanga. Achana na yeye.
Ako kasichana. Ako ni kashetani. Kashetani tu.
Linet.
Kashetani, eh?
Ai.
Si ni kweli.
Kula chakula.
Na hebu nikuulize Eliza, wakati ulisema hayo mambo yote na huku kwani hukuelezea Mike?
Hawakunipatia nafasi ya kujieleza. Juu video ilikuwa inaonyeshana nikichukua pesa.
Pole sana Eliza.
Nakuanga.
Take it. Okay, Janice. Set. Action. Off.
Janice ako na karakta ingine huwezi elewa. I think Lena anaweza kuelezea vile ako.
Anko, Janice ni wale wasichana wanapenda kupiganisha watu. Hata mimi kuna siku ingine nilipiga shati ya baba Mike pasi, akakuja akaichoma. Then nikaambiwa ni mimi. Sijuangi ni nini baya na yeye. Lakini tutamwombea tu Mungu ambadilishe.
Tumuombe. Makofi, makofi ndio inafanya sikia hawa ati wao. Maombi ifanye charaza mtu.
Linet.
Hai. Sasa waangalie, chapeni mtu. Ndio aje.
We Linet kula.
Ananiambia nikule na kamtu tu kanafaa makofi. I wish ni mimi, kangenitabua tu.
Linet, usikuwe hivyo.
Sasa angalia huyu ako wapi? Ako hapa. Wewe uko wapi? Na hizo mashati ulikuwa unachoma.
Linet,
Wokovu, wokovu. Okay.
huwezi tatua kwa vita. Cha busara ni tuketi chini tujue makosa iko wapi. Kama kuna ugomvi katikati yenu na Janice, tutajua tu. And maybe nyinyi ndiye mmemkosea,
Hapana anko, sisi hatumkoseangi.
ukweli utajulikana. And by the way, Janice ni kale kasichana kalikuwa kamekuja hapa.
Atula alafu hapa nasema maombi.
Na nikaderi.
Sana.
Na kwani Eliza, Mike hakufanya uchunguzi before akufukuze?
Si Mike alinifukuza, ni mama yake wakiwa na Janice. Mike aliniambia mikono yake iko tied, hawezi sema kitu.
Na si huko ni kwa Mike?
Mama yake alikuwa anamsukuma sana.
Anti, unajua Janice akiona Mike anajifanyanga mzuri, alafu anajipendekeza kwa mama Mike.
Kwani anapendanga Mike?
Mke wangu.
Hata hatujui.
Na hebu niulize, msichana anafaa kujipendekeza kwa kijana?
Mke wangu. Rena, Eliza na Linet. Sasa mko katika mikononi mwangu. Feel free. Haya mambo yote yatafika mwisho. Enjoy your supper.
Asante.
Hi, Mike. Good morning. Have a seat. You're welcome. How are you?
Fine, thank you.
Oh, let me serve you tea. How was your night?
My night was okay.
Mm-hmm.
What about yours?
Mine was perfect. Oh, Mom. Good morning.
Good morning, Janice.
How are you, Kwaje?
Mike. Niko poa. Hey, asante.
Welcome. Have a seat.
Thank you.
Acha nikuserve chai. Leo kuna chai yenye unataka.
Oh, Dad. Good morning. Acha nikutolee kiti.
Nakwambia ni siku mzuri.
Have a seat, Dad.
Mm?
So nimepika chai yenye iko na sukari na yenye haina ya Dad.
Mhm. Mhm.
So wacha nikuserve. Wacha niserve Dad kwanza.
Nakwambia Janice, wasichana wote wangekuwa kama wewe. Eh? Maisha inakuwa mzuri. Mm? Leo ni siku mzuri.
Sana.
Mm?
Leo ni siku mzuri na mimi nataka mfurahie chai yangu. Mimi najua kupika chai sana by the way.
Mm. Acha tukunywe tusikie.
Karibu. Dad, chai yako haina sukari venye tu unatakanga.
Asante.
Eh.
Karibuni. Alafu hapa kuna mkate.
Asante.
Acha nikuwekee hii hapa.
Mm? Unaona hao ni wasichana. Mm?
Karibuni sana. Mike, acha nikae hapa karibu na wewe. Sasa tuombe chai kwanza. Okay, let's believe and pray. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you this morning. We give you glory and honors for the beautiful morning. I will pray that you may bless our breakfast, O my God and my Father, for it is in Jesus' name I pray and believe. Amen.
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 Karibuni sana.
Asante. Kunywa chai hata wewe Janice pamoja na sisi.
Asante.
Mm.
Karibu mkate, Mike. Ama ni kuleta hapo karibu.
Niko sawa.
Hii chai yenyewe ni tamu.
Mi najua kupika. Sasa nimepika hadi ya.
Dad, naona nikikimbia kazini nimeitwa abruptly.
Oh, okay.
Hey Mike, hata kwenye chai yangu.
Chai iko sawa. Nikiangalia hivi naona iko sawa, imepikwa vizuri. Wacha nikimbie alafu nitakuja baadaye.
Yeah. Wacha nikusindikishe.
Hey, Dad.
Hata wewe unaenda.
Ah, no, narudi.
Dad.
Kunywa chai kwanza.
Narudi tu.
Dad.
Nakuja.
Kwani hadi dad ameenda wapi na hata haendi kazi?
Wewe usijali. Chai ni mzuri, watakuja kukunywa. Kunywa chai Janice.
Ni sawa mama.
Chai iko poa.
Mbona hajakunywa lakini?
Watakunywa Janice, usijali. Si umetengeza chai vizuri? Wacha watakuja.
Sawa. Kula mkate mama.
Sawa. Sasa wewe kula.
Nitakula. Nitakula, acha kwanza nikunywe chai.